Na ardhi yetu tutakufia, hatutawacha. Tutaanzia saa hizi mpaka mwisho. Hata kama watu 100 mtu mmoja alikufa, tutapata. Hatuwezi kuacha. Tumelala na tumeamka sasa. Wale wamekula pesa ya society, huyo mtu naitwa Koto, jina lingine mimi sijui, mimi najua na jina ya Koto, ametoka kutoka Ethiopia. Iangaliwe kipande yake, ifuatiliwe kabisa, na serikali ifuatilie. Na serikali ya Isiolo ametunyanyasa kabisa. Sisi tuko chini ya Meru. Kesi yetu ikienda Meru hakuna mtu anatuangalia. Tunalipa tikiti tunaenda, tunalipa tikiti tunaenda, na tuko kwa kotini, tumeshika wakili na hatutawacha ardhi yetu, tutakufa kwa ardhi yetu. Hata wamama tukikufa, wanaume iko. Sisi wamama hatuwezi kuacha kutokea saa hizi mpaka mwisho, mpaka tupate ardhi yetu, hatutawacha. Kwa hivyo watu wa Isiolo, kiongozi wa Isiolo, hatuna kiongozi, mara gavana, mara DC, mara nini, hakuna. Kwa hivyo tunataka hii maneno iende mpaka president, waziri ya usalama akuja Isiolo, angalia Isiolo, watu wa Isiolo wameumia, watu wa Isiolo tumekufa, watoto wetu hawana ardhi, sisi hatuna ardhi, baba yetu amekufa hapa, mama yetu amekufa hapa, sisi hatuna pahali ya kwenda. Tunataka Isiolo ikue kwa society yetu. Society ataanza hatua kutokea leo na tutakufia ardhi yetu.
Wazee kama mimi wanajua. Mimi 1969 mbuzi yetu ilikuwa ina hapo. 69 tulihama kutoka hapa tukaenda hapa LMD. Baadaye tukarudi. Ilikuwa ni ardhi yetu ya kutoka ukoo. Lakini 2024 2014, sorry, 2014 tuliregister kama society. Na group ya watu nafikiri ni watu 1500 zaidi. Ama kama sijakosea namba ni around 1500 people wako hapa. Groups under one society. Tulikuwa tunalima hapa. Watu wengi wanaishi hapo. Hata kulikuwa na msikiti hapo. Hii misikiti wale watu tuliwachagua kama chairman walishirikiana na matajiri wengine, wakaanza kuuza ardhi bila idhini yetu, wakazoa vita. Wakati tulikuja, kuna akina mama na wasichana hao walirepiwa hapa. Kuna wanaume walinajisiwa hapa. Kuna misikiti ilichomwa hapa. Na yote ilitendewa, hiyo kitendo yote ilitendwa na hizo watu wetu ambayo tulikuwa tumewachagua kama chairman. Hiyo yote ilikuwa kitambo kidogo. Sasa hivi juzi kulikuwa na mvua, watu wakaamua kuja kulima shamba hapa. Tulipokuja tulipata serikali wako hapo wanatufukuza mpaka na bunduki. Kuna ushahidi ya hiyo, hata iko video hapa, nafikiri huyu kijana ako naye, vile tulipigwa na serikali na tukatoroshwa, ardhi yetu tunanyang'anywa kwa nguvu. Hatuna pesa, hatuna pesa, lakini haki yetu tunaweza kujitetea. Hivyo tunaomba serikali ya national government na anayehusika na usalama na pia ardhi, hata Supreme Court, Council of Kenya Muslims watusaidie juu hata ni misikiti tulichomewa hapa. Hiyo msikiti pia misikiti hatuna uwezo wa kujenga saa hii, hata tunafurushwa, mbuzi zetu hazikuli upande hii, na wale watu wanatufanya hivyo ni wageni, si watu.
400. Katika record ya survey inaonyesha kwamba ni eka 400. Hii eka tulikuwa tumepatiana members wetu wa society watu 700. Walikuwa na maardhi yao, shamba yao walikuwa wanalima. Every season tulikuwa tunalima na tunafuna shamba as a society. Lakini kufika 2021 mambo ilibadilika. Kuna mjamaa vile walitaja mtu anaitwa Alkano Galgalo Dida, ni mtu kutoka Ethiopia, ameishi na sisi hapa, akachaguliwa kuwa chairman ya hii society, akaingiliana na wakora, akapora shamba ya society akishikamana, wakishirikiana na ofisi ya DO, Assistant County Commissioner anakaa Gambela, na ofisi ya DCIO inakaa Mudara.
Wao ndo walisupport huyu mtu, wakapora ardhi ya society, likawa sisi society hatuna nafasi ya kuingia katika hii ardhi. Tunapokuja tunakutana na askari. Sasa juu ardhi na askari sijui walishikana wapi. Kila siku bunduki iko mbele yetu. Tulipigwa risasi hapa tarehe 3 mwezi wa 5, tulirushiwa risasi 5 hapa. Tuko na OB number, tumeenda kuandikisha statement. Wale walifanya hiyo kitendo najulikana na ndio na ofisi ya DCIO, but hakuna action yoyote imechukuliwa mpaka wa leo, mpaka wa leo. Tumewatajia majina ni hii walioleta, tumewafanyia hii, hakuna chochote hatua yoyote limechukuliwa. Mimi na appeal kwa waziri wa usalama Bwana Murkomen, Bwana Murkomen, ofisi hii ya DO Assistant County Commissioner Gambela na ofisi ya DCIO wako na biashara kwa hii ardhi. Ardhi ni yetu ya society, watuondokee hii biashara yao liondoke kabisa. Hatuwataki, hatuwataki, wametunyanyasa kila siku. Wale wakora wanaohusia ardhi wanawapelekea pesa, interest yao ni hiyo. Kwa hayo naomba waziri wa usalama tafadhali, serikali ingilie kati hii shida tuondolewe. Asante.
Wakati sisi kuna memba hapa sasa zaidi maka 30 iko hapa, mutu naita Alkano Dida kakuja kashika chama sina chakua, kadanganya wananchi. Wananchi asema sikuja bande hii Kenyatta nagawa ardhi, wazee kijana wote nakaa ndani ya nyumba, na yesa wakati hiyo nauza ardhi na bora ardhi nyingine inabadilisha jina yake. Na wakati sina kuja shamba, bunduki nalia juu yetu, na bunduki sijui bunduki halali au bunduki haramu, sisi hajajua. Ya pili meshikana DC ayona dio, wakati sina ingia shamba, polisi nakuja na nasa sisi, polisi nakimbisha sisi, na serikali, waziri, hata rais yetu Ruto kuja angalie society hii.
Ile kitu mimi naomba, sisi tumechagua viongozi hapa, sisi ni watu wa Isiolo, hata vibanda yetu ni ya Isiolo, kura tumepiga hapa, lakini hapa tunaambiwa ni Meru, kesi yote tunaenda huko. Na hata kama tunaenda kesi huko, tuko na haki kwa hii viongozi tumechagua, tunataka hii viongozi watusaidie. Nauliza hii viongozi kuanzia governor mpaka chief, hatujawahi kusikia hii madhara yote kama wanaongea hata siku moja. Watu na wao hapa na ripio hapa, hata tumefurushwa shamba tunakosa. Kuna watu walikuwa wanalima hapa wanakula hapa, sasa hawana chakula. Hii viongozi yetu mimi nawauliza, mbona hamtushughulikii? Tunaomba mtushughulikie, hatuwezi taka tu serikali tushughulikie na nyinyi mnakaa. Jameni. Kwa hivyo tumepeleka lalamiko yetu kwa waziri ya usalama atushughulikie na serikali. Tuko kwa hali ya hatari, vita inaweza tokea hapa, watu waumie hapa. Hiyo ndio hatutaki. Mtu shughulikie hata viongozi wetu, mumelala. Leo kiongozi Isiolo hata mmoja angekuwa hapa. Nani iko hapa? Hata kansela hakuna, hata chief hakuna nini, watu wa press iko hapa. Hata wametukataa. Tunataka haki yetu, haki yetu hawataki.
Shida tumepata juu ya dio ya Gambela pamoja na mjamaa anaitwa Langat, ameshikana na mjamaa anaitwa Halkano Dida. Wakati tunasema tubadilishie jina karatasi tulipatia pesa, akaenda kubadilisha kwa jina yake. Kwa hiyo tunataka serikali achukue hatua kwa hiyo watu. Ardhi hii iko watu 1470 imenyang'anywa, yatima, wazee walemavu, watu wote iko ndani, wazee hawana nguvu. Kwa hiyo tunataka serikali atusaidie kwa hii.
Hii ardhi yetu tumedhulumiwa sana. Kuna wamama walirepiwa, wababa walirepiwa. Kweli hii ardhi yetu mpaka juzi tulipigwa ndani. Sisi naogopa, tunaogopea maisha yetu. Juu hao wako na bunduki, sisi tuna bunduki. Hata tunashindwa kukanyanga hapa ajili ya kuogopa. Hata saa hivi vile naongea hivi naogopea maisha yangu, najitolea muhanga, unasikia? Kwa hivyo serikali aingilie katikati, atusaidie, watusaidie. Huyu Musa juzi alidungwa na kifungua kwa nini chairman yetu, tukiwa tumeenda nini Mulara.
mbele ya DC na DCIO, na hakuna hatua ilichukuliwa. Mzee damu yake ilitoka na alinyamaza na tukaenda. Hiyo haki itendeke. Sisi hatuna haki hapa.
Tafutwa ona ulizwa hakuna. Jinsia yona ndio Gambela nashikana Koto nini hapana Guyo chairman Atano Galgalo mkutano sisi kila siku ndio, na sisi tumeumia, tumekufa, lakini hakika sitakufa ndani shamba hii hata kama mmoja wetu.
Sisi tulio hapa ni Gambela Tawakal Farmers Cooperative Society. Group as a self-help group na tukaregister society 2014.
Hizo karatasi zingine ziko wapi?
Hii jumba hii chukua picha. Hii ni ardhi yetu ya society.
Kama si hawangeongea
Katacha laal mzee khot waan wenne wom jajaran kan bicha katacha. Alafu iko shamba pale, nataka tupige picha kidogo, hata tukisonga kidogo
Hapo tu.
Unajua hakuna tofauti.
Sawa.
Hakuna mtu atajua hii ni gani na ile ni gani kwa picha.
Lakini pale iko ni mimea Iko imepandwa.
Oh, imepandwa.
Najua si Hiyo nafaa kupigwa picha.
Sina kila kitu.
Hiyo nafaa kupigwa picha hiyo. Hiyo ni evidence kubwa.
Kati hii maneno ya ardhi si maneno ya mchezo. Kwa hivyo hao wengine ni wanyonge, wale wengine wanatumia risasi na bunduki. Kuna hoteli imefunguliwa hapa hivi imeandikwa iko nyama ya supu, supu ya ngamia na G3. Sasa hata hatujui ni mambo gani, tunaambua G3 iko na ni shamba ya society hapa hivi. Walikuwa wanapanda maragwe na mahindi na saa hizi wameogopa, na hii na tunasema haki ifanyike, na sisi tumeamua kukufia hapa ndani na tutaishi hapa, na kwa hivyo tunaomba wale ambayo walikasarika kutoa pesa zao pia. Hii maneno ya ardhi ni maneno, si maneno ya mchezo. Waogope Mwenyezi Mungu, warudishe ardhi ya wenyewe, na afadhali wakuje wa negotiate na kamati na sisi, na wameamua wataenda kotini, na ile mtu amekula sijui milioni 2, huyo chairman anaitwa Koto arudishe hiyo pesa, hata kama atauza hizo.